Na siku zote sikilizeni ndugu zangu wapendwa, pale huo mziki wanapocheza unaweza ukaelewa ni nini kimeguswa, huwa ni mwili umeguswa. Mnanisikia vizuri? Akili inapoguswa huwa mwili umepooza. Mwili ukiguswa akili ina paralyze. Nafanya hivi, nazungumza hivi tu kwa kitu rahisi uweze kuelewa. Yaani sikiliza vizuri. Mwili unapocheza maana yake mwili umekaa kwenye kiti cha enzi, mwili uko ikulu. Ikiwa kuna uimbaji wowote ambao hakuna uchezaji, ujue akili haijapinduliwa. Kwa hiyo mimi watu usije ukaniambia nikifanya hivi itakuwa nimecheza pastor. Kama mwendo wa kinyonga anaenda hivi anaenda alafu baadaye mimi usije ukanifanya mimi ndio kuwa timazi nianze kukwambia hapo hujacheza hapo Sihitaji kufanya hiyo zoezi. Mimi hilo siwezi. Ila nakupatia tu kanuni ujue, ukiona mwili unacheza ujue akili imeenda ICU. Inakunywa maji kwa mrija. Ukiona watu wanaimba na hawachezi, ujue mwili ndio uko ICU na akili iko kwenye kiti cha enzi. Ni hizo kanuni tukishaelewa hivyo basi Roho wa Mungu ndio atakayetusaidia. Ndio maana amewaandikia wale wa Tesalonike, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Hebu soma Wathesalonike ya kwanza 4 na ule mstari wa 4. Maana sio mimi siwezi nikafanya kazi ya kuweza mwili wako, wala mimi siwezi kuambia wewe ushughulike na mwili wangu. Paulo wetu ajue kuuweza mwili wake
katika utakatifu na heshima.
Utakatifu na nini?
Na heshima.
Na heshima. Kwa hiyo ni kila mmoja ajue kushughulika na mwili wake. Kila mmoja ajue kushughulika na nini? Na mwili.